Tumekusanyika leo hii hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu kwa shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, yaani SUMA JKT, la uwekaji wa jiwe la msingi katika kituo cha mafuta cha SUMA JKT Energies hapa Mlalakuwa. Napenda nitumie fursa hii kuipongeza management ya shirika kwa jitihada na ushirikiano wenu mkubwa katika kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi na pia kuwa na mikakati mizuri iliyofanikisha ujenzi wa kituo hiki. Lengo hili lipo katika hatua za mwisho kabisa za utekelezaji wake, ambapo kwa taarifa ambayo tumepewa hadi sasa tumeshafikia asilimia 99, na kuwepo kwa mipango thabiti ya ukusanyaji wa mapato na usimamizi mzuri wa matumizi ya fedha ambayo kwa kiasi kikubwa sana yameweza kufanikisha mradi huu na miradi mingine ambayo inasimamiwa na shirika. Nasema hongereni sana sana. Kimsingi, azma ya Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na shirika lake ni kuhakikisha kampuni zinakuwa na miradi mbalimbali ikiwa ni vyanzo vya mapato itakayowezesha kampuni kuweza kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi. Uongozi wa SUMA JKT umekuwa ukijiwekea mikakati ya kuongeza miradi mipya kadri fursa zinavyojitokeza. Hivyo leo ninayo furaha kubwa sana kuona tumeweza kuongeza mradi ndani ya kampuni yetu ya SUMA JKT Logistics kwa kujenga kituo hiki cha mafuta kilichojengwa kwa takribani ya jumla ya shilingi milioni 854. Hili ni jambo jema sana na ni jambo la kujivunia. Aidha, ninatoa wito kwa management ya shirika kuhakikisha inakamilisha malengo yake ya kimkakati kujenga vituo vingine kama hivi katika majiji ya Mwanza, Dodoma na Mbeya. Na hivi punde tu wakati tunapokea taarifa kutoka kwa naibu mkurugenzi mtendaji, amesema kwamba huu ni mwanzo tu, na isiwe tu katika jiji la Mbeya, Mwanza na Dodoma, lakini vile vile jiji la Dar es Salaam ni jiji kubwa, bado tunatakiwa tuwe na kituo zaidi ya kimoja. Aidha, nichukue wasaa huu kuishukuru sana serikali, taasisi, mashirika binafsi na watu binafsi kwa kuendelea kuiamini SUMA JKT kwa kupitia kampuni zake tanzu kwa kuzipatia zabuni za kazi mbalimbali. Kazi hizi zimeweza kusaidia kampuni kuzalisha faida na kuwezesha shirika kumudu kujenga kituo hiki ambacho muda sio mrefu tutakwenda kuweka jiwe la msingi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni wasihi sana uwekaji huu wa jiwe la msingi uende ukawe chachu katika sekta ya biashara na huduma kwa kuongeza wigo wa wateja wengi zaidi katika huduma ya nishati. Faida itakayopatikana kutokana na kazi hizo iwezeshe shirika kupata faida zaidi na hatimaye kuongeza vituo vingine. Na sote tunafahamu lengo la kuanzishwa kwa shirika hili pale mwaka 1981 ilikuwa ni kwa ajili ya kuongeza mapato ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, kuweza kusaidia katika kuendesha shughuli za JKT hususani malezi ya vijana, lakini pia vile vile kuweza kutoa gawio kwa serikali ili kusudi serikali iweze kutekeleza malengo iliyojiwekea na kufanya maisha bora kwa Watanzania.
Mradi wa ujenzi wa kituo cha mafuta ulianza mwezi Aprili 2022. Mradi huu ulianza kwa kusafisha eneo hili. Changamoto kubwa iliyokuwepo wakati wa kuandaa eneo la mradi ilikuwa ni bonde lililokuwa upande wa mashariki kwa kituo hiki, jambo lililolazimu kujaza kifusi kwa wingi ili iendane na levo ya barabara kama eneo linavyoonekana kwa sasa. Afande mgeni rasmi, iliyofuata ilikuwa ni ujenzi wa canopy na kutengeneza forecourt na kufuatiwa na ujenzi wa jengo la ofisi za kituo na ofisi nyingine za mradi kwa ajili ya kupangisha.
Afande mgeni rasmi, eneo hili upande wa mashariki lina sehemu nzuri na ya kisasa kwa ajili ya kuoshea magari, car wash. Vile vile ina sehemu ya kufanyia service ya magari, cafeteria na sehemu ya ATM machine kwa ajili ya mabenki. Hivyo mteja afikapo mahali hapa tunatarajia apate huduma nyingi kwa wakati mmoja. Afande mgeni rasmi, kukamilika kwa ujenzi wa kituo hiki cha mafuta katika eneo hili la Mlalakuwa kutaongeza kipato kwa shirika kwa hitajio la mafuta na katika jiji la Dar es Salaam. Kituo hiki kitatoa huduma kwa wananchi wote, vikosi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, vikosi vya JKT, taasisi na serikali za watu binafsi.